Ni shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa Saruti.
Yes.
Matokeo ndivyo sivyo, kipigo kizito, mabao 5-0 dhidi ya watani zako Young Africans.
Yeah. Si kwa sifuri.
Pole kwanza kwa moja,
Rekebisha tena hapo.
mabao 5-1, kichapo kizito kwelikweli kutoka kwa Young Africans.
Yes. La kwanza niseme leo nimeloa. Nimeloa kwa mambo mawili. Leo nimeloa na mvua kwanza asubuhi, alafu nimekuja kuloa uwanjani. Lakini wazungu wanasema this is not the end of the world. Huu sio mwisho wa dunia. Na tunasema play fair, be positive. Tucheze, yani katika mpira, tunapokuja kuangalia mpira, tuje kuangalia mpira kwa kujifunza, cha pili kwa kufurahi na mambo mengine. Mpira una matokeo ambayo wewe unatarajia yawe hivi, lakini yanakuja sivyo. Why? Mechi ya leo ni mzunguko wa kwanza nakutana na mtani, na historia zinaonyesha ndani ya miaka 10 sijawahi kumfunga mtani mzunguko wa kwanza katika ligi kuu. Lakini pia hapo hapo historia zinaonyesha kwamba pale ambapo mvua ikidondoka mtani hajawahi kufua dafu, lakini historia zimewekwa ili zivunjwe. Ndio maana kuna mtangazaji mmoja Ulaya anaitwa Peter Drury anakuambia this is history maker, record breaker. Tumeangalia mpira jinsi ulivyokuwa. Kipindi cha kwanza kila mmoja alikuwa anacheza kwa kufanya nini? Kwa kuogopa, yani kumuogopa mwenzake. Kwa nini? Asilimia kubwa mali zilikuwa zinapitia katikati kipindi cha kwanza. Mali zilipokuwa zinapitia katikati kipindi cha kwanza ikashindikana kabisa. Kipindi cha kwanza pasi zile penetration pass kwa kufanya kuwa magoli. Ndio maana umeona kipindi cha kwanza chote palikuwa hakuna penetration pass yoyote ya magoli, zaidi ya magoli yametokea wapi? Pembeni na set pieces. Kwa nini kipindi cha kwanza imechezwa hivyo na kipindi cha pili kwa nini imekuwa vingine na tumeconcede magoli yote namna hii kiufundi? Kipindi cha kwanza Fabrice Luamba Ngoma na Sadio Kanouté bado walikuwa wana tenki kubwa, walicheza vizuri kwa kutumana majukumu, na ndio maana umeona Fabrice kipindi cha kwanza akafanya blocking 18 kama ulikuwa unafuatilia mpira, blocking 18. Kipindi cha pili tulikuwa mawapi? Kipindi cha pili sasa tulikuwa hivi. Tulivyotoka kwenye chumba cha kubadilishia nguo, kipindi cha pili mtani aliingia na 4-3-3. Ina maana mtani siku zote mbele yeye yupo uchi. Yaani ni kwamba mbele hana, tunasema yule typical striker. Wote anatumia false 9, yani wing, nani forward ambaye ni wa uongo. Kwa hiyo ina maana anategemea sana mawinga na forward wa uongo. Ina maana yoyote anafanya nini? Anacheza. Kwa hiyo sasa kipindi cha pili ikatokea kwamba kwenye timu yetu unapokuwa na Jean Baleke, unapokuwa na Clatous Chota Chama, unapokuwa na Saido Ntibazonkiza, hawa advantage kubwa sana wanayo pindi ambapo mpira timu ina possess. Lakini pale ambapo timu inanyang'anywa mpira, wanakuwa wanafanya nini? Wanakuwa wazito sana kufanya nini? Kurudi kufanya marking. Kwa hiyo sasa kipindi cha pili winga hizi zote hizi ambazo nimekutajia na Jean Baleke, ikawa hakuna msaada mkubwa wa kuwasaidia katikati Fabrice Luamba Ngoma na Sadio Kanouté. Ndio maana unaona goli la pili lilivyofungwa baada ya nginja nginja nyingi sana za Sadio Kanouté, mpira umeenda, bila shaka Aziz katoa penetration pass, goli likafungwa. Sasa basi pale timu yangu ndio ikafanya nini? Ikawa imechanganyikiwa. Kwa hivyo kwamba wanataka wapesi waende mbele kurudisha goli la haraka, huku nyuma wameacha, yani kocha akaona kabisa hapa tena sina cha kupoteza, nifanye nini? Toa huyu, ingiza huyu. Sasa wakati pale sisi timu yetu inataka kwenda mbele tu, kwenda mbele, Mtani hapo ndio akapatia upenyo, mtani hapo ndio akapatia nini? Akapatia njia za kufanya nini? Za kufanya penetration. Ndio maana umeona magoli yote kuanzia goli la pili, la tatu, la nne, yote yalikuwa kama unaona kabisa, naona kama ile linaelekea kuwa goli. Kwa sababu gani? Katikati tayari wakina Ngoma wameshajitahidi sana, wameshachoka, huku wa kuwasaidia. Kwa nini? Unajua kwa nini Robertinho huwa anamwanzisha Kibu Denis na anampenda? Kwa sababu gani? Kibu Denis atakuofa vitu hivi viwili. Kibu Denis atapesi, na pale ambapo timu haina mpira atarudi kushambulia, kuzuia na kusaidia timu yake. Kwa hiyo in short, kiufundi kwa mechi hii ya leo ilikuwa ni hivyo. Lakini kishabiki naweza nikakwambia kwamba mtani kanifunga goli 5, lakini bado hajalipiza kisasi. Kisasi nilichofanya mwaka 2012 nimemfunga 5-0. Yeye kanifunga ngapi? 5-1. Kwa hiyo bado namdai hiyo. Alafu bado nyingine namdai mwaka 1977. Nimempa goli 6. King Kibadeni Mputa anapiga hat-trick. Kwa hiyo naweza nikasema kwa hiyo ni hivyo.
Saluti, Simba huwa inalalamikiwa sana katika ukuta kuruhusu mabao nyuma.
Yes. Yes.
Katika mechi ambazo amecheza hivi karibuni tumeona za ligi, lakini pia hata AFL ambayo amecheza na Al Ahly, magoli yanaruhusiwa sana. Leo nayo imeshuhudia magoli 5. Unadhani safu ya ulinzi ya Simba haiko sawa?
Jibu langu asilimia kubwa itakuwa ni 50-50. 50-50 ni nini? Kuna kocha mmoja anaitwa Jose Mourinho alisema hivi, mshambuliaji mzuri ndio defender mzuri, defender mzuri ndio mshambuliaji mzuri. Kwa hiyo sasa ukuta unavuja ni baada ya mshambuliaji kukosa usaidizi wa kusaidia nini? Ukuta. Kwa hiyo naweza nikasema kwa mfano, bila shaka hii ni game ya 10 na nimeruhusu goli 13 ndani ya game 9, ndani ya game 9. Kwa hiyo bado unaona kabisa ukuta wangu unaruhusu, na si unaposema ukuta unaruhusu, maana neno team, ile T ya kwanza ni together. Together ina maana ni pamoja. Ina maana sasa hapa tumefungwa, ina maana tumefungwa wote hivi. Haijafungwa ukuta wala mbele. Kwa hiyo sasa ukuta inapaswa zaidi usaidiwe na watu wa mbele na katikati ili ukuta uwe imara.
Lakini wana Simba, baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika sana.
Yes.
Simba ilikuwa inapata matokeo, lakini mpira ambao ulikuwa unachezwa ulikuwa unazua mashaka kwa wachezaji wengi, kwa mashabiki wengi wa Simba.
Yes.
Hilo limeonekana leo na wapo ambao walikuwa wanatetea leo. Labda ukizungumza kifootball, yale maneno ambayo wanasema na mashabiki kwa Simba ilikuwa inacheza lakini matokeo lakini mpira boli haitembei.
Yes.
Ndugu yangu, kuna chochote ambacho unaweza ukakizungumza hapa kwa ulichokishuhudia?
Ibara ya 16 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mmoja anapasa atoe maoni yake, lakini asifanye nini? Asivunje sheria, yani asitukane, asivunje sheria. Hilo ni hivyo. Kwa hiyo kila mmoja ana maoni yake. Kwa mimi maoni yangu kama kocha anachezesha timu na inapata matokeo, mimi binafsi kwangu inatosha. Lakini kama kocha anachezesha timu alafu matokeo hapati, kwangu inaleta walakini. Kwa hiyo ndio mpira jinsi hivi unavyoenda. Yani tatizo watu wanasema Simba haichezi vizuri. Sasa haichezi vizuri ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kwa pasi nyingi kwenye overall yote. Sasa ndio nikawa najiuliza, au kucheza vizuri unacheza vipi? Kucheza vizuri mimi waga naangaliaga kwa vitu vitatu vikubwa, vitatu vidogo. Vitatu vikubwa ni ya kwanza, kwanza upate matokeo. Cha pili ball possession. Cha tatu creating pass, yani shot on target, shot off target. Kwa mfano tukienda kwa overall ya leo, mtani kacheza vizuri zaidi ya nani? Ya timu yangu Simba. Kwa mfano ball possession kaongoza, magoli kanifunga, ku create nafasi ka create chance nyingi. Sasa hapo ndio unaona sasa mimi ninapokuambia timu haichezi vizuri, nakwambia kasoro yake. Timu inacheza vizuri nakwambia criteria zake. Kwa hiyo mimi criteria zangu ni hizo hapo ndugu yangu.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepata nafasi leo, lakini wapo watu ambao wameanza kulalamikia.
Yes.
Mtu kama Aishi Manula, mchezo wa kwanza kutoka kwenye majeraha, anakutana kwenye dabi, mechi ngumu kwelikweli.
Yes. Yes. Yes.
Wapo ambao wanakuambia hakustahili kucheza katika dabi ya leo kwa sababu alikuwa hana confidence ya mechi baada ya kutoka kwenye majeraha. Lakini pia mchezaji kama Wilson Onana anazungumziwa pia ni mchezaji ambaye kwa Simba bado kuna mashaka, hajaonyesha kile kitu ambacho wana Simba wengi walikitegemea.
Yes.
Mchezaji kama Luis Jose Miquissone, wapo ambao wanakuambia kwamba hakustahili kurejeshwa Simba kwa kipindi hichi.
Yes.
Hizo ni lawama, baadhi ya mashabiki wanazungumza hivyo. Mzee wa Saluti, vipi?
Unaposema hivyo ni kuna baadhi naweza nikakwambia ni kweli, kuna baadhi naweza nikakwambia si kweli. Kwa nini Aishi Manula amecheza? 95% wote walikuwa wanasema nani aanze? Aishi Manula, washabiki. Lakini tuangalie, you should respect professionalism. Hichi ni cha kwanza. Leo hii wewe kazi yako ni kuhoji watu, alafu mimi nikwambie mic inashikwa hivi, utanielewa kweli? Huwezi ukanielewa kwa sababu hii ni professional yake, unajua mic inashikwa vipi na unamuhoji mtu kwa maswali ya namna gani. Ndio maana nakwambia tunaheshimu professionalism. Sisi kuna mtu mmoja juu tumemuachia majukumu ambaye anaitwa Robertinho. Bwana, majukumu haya hapa. Sasa unapokuwa majukumu haya hapa, Robertinho ndio kila siku yupo nao Bunju kule. Kwa hiyo anajua huyu hapa yuko fiti, huyu hapa hayupo fiti. Lakini tunapokuwa tunamuona kwenye mchezo, bado Manula hajarudi yule ambaye hata mimi nilikuwa namtegemea, kwa sababu hata kuna makosa fulani mara kwanza alifanya, ukawa unaona kama yani akipiga pasi zinafika katikati. Kwa hiyo bado hajarudi, lakini binafsi mimi nilikuwa nataka aanze ili apate momentum, na kilichotokea hichi isiwe ni sababu kwamba nini. Hapana, nimekwambia kabisa haya ni matokeo, na matokeo ni kila siku mtu yameweka. Nimeanza na neno Peter Drury anasemaga history maker, record breaker. Yani unakuja na matokeo ambayo hayakuridhishi, lakini unapaswa uheshimu football na uwe na soccer tolerance, annoyance brought by others due to soccer belief. Lakini washabiki wengi hawana soccer tolerance kwamba mimi nimefungwa na you have to appreciate of what people they are doing. Nampongeza mtani, bwana mtani, umeshinda. This is not the end of the world, sio mwisho wa dunia.
Malizia mwisho kwa Konde Boy na Wilson Onana.
Yes. Willy Essomba Onana mechi zilizopita bado alikuwa ni mchezaji anacheza na jukwaa, lakini leo alivyoingia kuna kitu fulani nakiona ambapo anarudi taratibu. Lakini bila shaka katika mchezaji kwenye kurudi kuna aina nyingi sana za kurudi. Kuna mchezaji anakuja na kliki kwenye mfumo pap, moja kwa moja kama Fabrice Luamba Ngoma alivyokuja kakliki huyo. Lakini kuna mchezaji ambaye inahitajika momentum, taratibu taratibu taratibu. Hata Miquissone kacheza vizuri, tatizo watu wanashindwa kutofautisha kwamba wanataka Miquissone yule ndio awepo, ambapo sio hivyo.
Bana, shukrani.
Basi bwana.